Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha kila siku. Tunakualika mahali popote ulipo uweze kuandamana pamoja nasi ili tuweze kubadilisha mawili matatu ambayo yatakufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua kwa kufuatilia kipindi cha Jifunze Kutoka Kwangu. Chaneli yetu inaitwa Rafiki Mshauri. Nachokuomba mahali ulipo ni kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Hiyo inatupa motisha. Kama nasi pia tunavyo tafuta muda angalau tuweze kukupa pia motisha kwa kile usichokijua, uendelee kujifunza kila siku baada ya siku nyingine. Jina langu naitwa Paul Kaskil Saidi. Nipo kwa ajili ya huduma ya jamii. Nipo kwa ajili ya huduma yako. Ukiwa na swali lolote kuhusiana na hizi video tunazozifanya, usisite, usisite, uwe tayari kuuliza kile ambacho huna uhakika nacho. Ukiuliza utajibiwa. Na uonapo video unatakiwa ucomment ili tujue na wewe kile unachofikiria. Maana hatuwezi kujua kile unachofikiria ukikaa kimya. Lakini ukicomment tutajua kukiwa kuna tatizo lolote, tutaelewa wapi ambako umekwama. Mada yetu ya leo tunataka kuzungumzia hasara au matokeo ya kumiliki silaha, hususani katika nchi za ugeni. Naongelea hapa Marekani. Vijana wengi wameingia katika swala la kuamini kwamba ukimiliki silaha ina maana unakuwa kama umejihami fulani, unakuwa kama ni mtu ambaye una ulinzi wa familia yako. Lakini kabla yote nataka tu nirudi nyuma kwamba kabla sisi kufika hapa tuna mahali tulipotoka. Mahali tulipotoka, tumetoka Afrika, ndo nyumbani, hususani tumetoka nchini Kongo. Na ikiwa tumetoka nchini Kongo, tuna tamaduni zetu ambazo tuliishi na tulirithi kutoka kwa wazazi, na maana wahenga walitufundisha jinsi ya kuishi. Sikuwahi kuona katika jamii yetu kijana ananunua bunduki kwa sababu ya kujihami ama kulinda familia yake. Hiyo haipo. Unaweza ukasema kulingana na nchi zilivyo, usalama haupo, ndio maana watu wengi wanajikita katika mambo ya kununua bastola. Swali linakuja, je, unaamini watu wote ndio wanamiliki hizo bastola ama wanamiliki bunduki hapa nchini Marekani? Ukweli ni kwamba sivyo. Kuna wale wanaamini kwamba bastola ndiyo inaweza kumlinda ama bunduki yoyote inaweza kumlinda, na wengine wanaishi kama walivyozoea. Leo nataka nizungumzie hasara zilizopo ikiwa unamiliki bunduki. Kwanza nimegundua, nimefanya research, nimeona kwamba vijana wengi wetu ambao wanamiliki bunduki, bunduki hizo hazijasajiliwa. Kuna sheria ya kununua bunduki nchini Marekani. Ukitaka kununua bunduki ukiwa unapenda, inatakiwa ufuate sheria. Sheria ifuate mkondo wake. Ina maana inatakiwa isajiliwe, ujulikane, utoe sababu kwa nini unataka kununua bunduki. Lakini vijana wengi wananunua bunduki mikononi kwa watu. Huwezi jua bunduki unayonunua imetumia watu wangapi na imefanya mahasi mangapi. Hasara moja ya kwanza ninayoiona ni kwamba bunduki ambayo unainunua katika mikono ya watu inaweza ikakufanya wewe upate matatizo, kwa sababu ikiwa bunduki iliwahi kuuana sehemu alafu wewe ukabainika uko nayo, ina maana utaingizwa katika lile kundi ambalo watu walihusika katika mauaji hayo. Hiyo ni hasara ambayo vijana wetu wangetaka kuwa macho, wafungue macho, waangalie vizuri. Je, usalama wao ni katika kumiliki bunduki ama wamekosea, ama kuna watu ambao wanawadanganya, au ni kulingana na mazingira?
Video hii madhumuni yake ni kukuamsha na kukufanya kwamba kile unachokiamini inawezekana ukawa sahihi, lakini nisikilize pia, haya yanaweza yakakusaidia. Hayo ni madhara ya kwanza. Bunduki imetumika sehemu, wewe unakutana na mtu amekuzia katika mazingira ya kimagendo, unamiliki bunduki lakini bunduki haijasajiliwa. Hiyo bunduki ikibainika kwamba wewe uko nayo, inaweza ikakuletea shida kwa sababu unaimiliki sio kihalali. Matatizo mengine ambayo ya kumiliki bunduki, ukimiliki bunduki ndani, kuna visa vingi vinajiongeza. Mtu akiwa na bunduki hata umeficha uvunguni. Ndio maana tunaona vifo vingi, mtu amekutwa amekufa ndani baada ya mtu kuwa na depression kwenye akili zake, amekuwa na stress. Kuna watu badala ya kuchukua sumu anywe ile sumu, yeye anachukua ile bunduki anajimaliza. Ina maana tunaona kwamba hasara nyingine ya kumiliki bunduki imemaliza watu wenyewe ambao wanaizimiliki zile bunduki. Baada ya kuchoka na maisha, wao wenyewe wanajimaliza moja kwa moja, anamaliza maisha yake, uhai wake unapotea hapo hapo. Swali ni kwamba ile bunduki isingekuwepo, je, angejiumiza? Ukweli ni kwamba asingejiumiza. Angepata labda mtu ambaye angemshauri, mtu wa karibu, na yale mawazo, zile stress zingepungua. Kumiliki bunduki hapa naonyesha hasara. Hasara nyingine ni kwamba bunduki inapoua haichagui. Unaweza ukaamka hivi tu umezozana na mtu, kwa sababu tambua kwamba unapomiliki bunduki, wewe mawazo yako, ulinzi wako unauhamishia kwenye bunduki yako. Huwezi kuamini ulinzi kutoka kwa kitu kingine chochote kile. Unaamini ulinzi wako unatokana tu na bunduki ulionayo. Kwa hiyo ikiwa unaona kwamba usalama wako unakuwa mdogo, kitu cha kwanza kufikiria ni ile bunduki yako. Unaweza ukachukua bunduki kwa sababu kuna mtu amekusumbua, ukajaribu kumtishia, na katika hali ya kutishia unaweza ukabebwa na nguvu ya bunduki, ukaona nipige tu, nilikuwa najaribu, ukaua watu hata watu 20. Ndio wale watu mnaona kwamba vyombo vya habari vinasema alikuwa amechanganyikiwa. Sio kuchanganyikiwa. Mtu na akili zake amechukua bunduki anasema leo najaribu kwanza nione kama nitauana. Hivi kweli mtu anajaribu kumuua mtu? Hivi kumuua mtu kuna kujaribu? Kinachosababisha ni kwamba usingekuwa na ile bunduki ama ile silaha ndani kwako, usingefikiria hivyo vitu. Hapo nataka nionyeshe kwamba unapomiliki bunduki kuna maasi yanajiongeza katika akili yako. Kitu unachokiwaza mara nyingi ni maasi katika akili zako. Maasi yanazunguka katika akili zako. Unafikiria tu kujihami, unafikiria tu defense, huoni kitu kingine. Na hasara nyingine ni kwamba wewe unakuwa jeuri fulani, unakuwa jeuri, huwezi kuwaheshimu wakubwa. Kwako wewe hakuna umri, unaona kila mtu yuko sawasawa na wewe. Kila mtu alizaliwa, kila mtu ni mtoto kwa mama yake au baba yake. Sasa wewe umekuwa nani? Kisa tu unamiliki bunduki, unajiona kwamba wewe kila kitu unajua, kila kitu huwezi kuambiwa, hakuna mtu ambaye anaweza akakutishia maisha. Wewe ndo unatakiwa uwatishie watu maisha, kisa unamiliki bunduki. Vifo ambavyo havikutakiwa kutokea ni kwa sababu ya vijana ama watu wanaomiliki bunduki. Ujumbe huu naupeleka kwa jamii nzima. Bunduki ina madhara kuliko faida. Najua faida zipo, Lakini mimi siwezi kuongelea faida kwa sasa hivi. Naongelea hasara za kumiliki bunduki. Nimesema watu wanajiua. Watu wanauana hovyo. Watu wanakuwa wanajihami bunduki kuliko kuchukua experience aliyokuwa nayo. Aliishi huko tulikotoka. Alikuwa hana bunduki, hata kisu hana, hata chochote kile hana, hata mkuki. Na aliishi maisha peace. Hakuna chochote alichofikiria. Leo kufika hapa baada ya kuingia katika makundi, anajilazimisha aishi kama watu wa hapa wanavyoishi. Ujue mila za kuiga huwezi kuendana nazo, kwa sababu kitakachotokea utakosea tu, kwa sababu sio mila yako. Mila ya mtu ni asili yake, na ukipoteza asili yako umepotea. Vijana ambao wale wanaojiandaa wanunue bunduki, wale ambao wanazo tayari, niwaambie tu, biashara ambayo mnayoifanya sio biashara sahihi. Bunduki haiwezi kukulinda. Tofauti ya hilo ni kwamba umejiweka katika hatari. Ndio kitu unachokifanya na maisha yako. Ukinunua bunduki, mtu anakuwa na roho ya unyama fulani hivi. Roho inabadilika. Anakuwa anafikiria vitu tofauti na alivyokuwa zamani. Utaona tu hata ndoto zake anaanza kuota watu wanauliwa, watu wanapigana risasi, watu kwenye vita, ndoto zinabadilika. Sababu ya kwanza ni marafiki tunaopenda kuwa nao. Tuachane na marafiki ambao wanatuingiza katika ubaya, kwa sababu hao marafiki mwisho wa siku utaishia kufungwa ama wewe kupoteza maisha kabisa. Kwa sababu ikiwa umechukua bunduki kwa ajili ya kujihami, ina maana unajua ulichokifanya. Inawezekana unadaiwa hutaki kulipa. Inawezekana wewe umewachokoza watu. Una haki, ni lazima ujihami kwa sababu muda wote unaweza ukafanyiwa ubaya. Kwa hiyo tuachane na ubaya. Tuachane na kuamini kwamba bunduki inaweza ikatulinda sisi. Naamini mambo haya machache yatakusaidia kuendelea kujifunza kutoka kwangu. Mimi naitwa Paul Kaskil Saidi. Ninachokuomba ni kucomment, kusubscribe, kulike na kushare video zetu, na uendelee kujifunza kutoka kwangu. Bye bye.